Yeah. Young Stars, it's Young Star.
Niko tayari kwa lolote litakalotokea kwetu. Sawa na
Mwizi, una uhakika unachokisema?
nina uhakika.
Nimefurahi kusikia hilo.
Tigo, achana na mkimbizi, achana na mkimbizi.
Hapana!
Kwani kuna nini? Naahidi nitakupenda wewe.
Waniahidi Nanda?
Ndiyo.
Umetoka wapi? Sio na shaka mfalme. Tulikuwa tunamuonyesha Nanda mazingira. Kuwa makini. Sawa? Sawa mkuu.
Mjomba, mjomba, mjomba. Ah, mjomba njoo.
Wewe lakini mjomba wewe.
Unakimbia nini mjomba?
Ah, hebu kwa tuna pressure bana.
Hebu njoo. Ah, atulia mjomba.
Mjomba bana.
Keti hapa. Haya. Mjomba. Kuna nini mjomba?
Mjomba, Nanda mjomba.
Nanda?
Nanda mjomba.
Ana nini Nanda?
Binti ya mfalme. Ametokea kunipenda mjomba.
Nanda binti ya mfalme ametokea kukupenda.
Alafu cha kusikitisha, nimefumaniwa naye leo.
Ah! Mjomba, mjomba umeharibu mjomba.
Sasa nitafanyaje mjomba?
Mjomba umekunywa kwa yakanyaga mwenyewe. Hapa hakuna cha kufanya mjomba. Isipokuwa sisi tuondoke tuhame katika mji huu kwa sababu huyo mfalme mjomba, mfalme ni mbaya.
Sasa tunakwenda wapi mjomba?
Nifuate mimi. Funga mlango. Funga mlango mjomba. Funga mlango mjomba. Tuondoke. Taratibu. Wewe mfalme, wajua mfalme ni mjomba wewe. Mfalme. Kiongozi, funga mlango. Nifuate mimi mjomba.
Sawa sawa.
Nifuate mimi mjomba.
Sisi bali mjomba.
Ah, si usiwe shaka. Nifuate mjomba. Maana huyu mfalme mjomba. Tena. Twende.
Ah, mkimbizi. Mbona unafanya hivi lakini?
Ah! Mwanangu.
Mwanangu nini sasa?
Huyu mwenzako hivi unavyomwona, leo ni siku ya tatu. Hazungumzi, hali, hafanyi chochote. Hivi unavyotuona hivi, twende kwa mtabibu kule, tukamwangalia hali yake, angalau nkuongea
Mkimbizi. Ah, maskini.
hivyo. Mama, mwache mjomba wangu niondoke naye akapate matibabu. Mjomba,
Kwani kisa ni nini?
mama, acha tu, ni mazito mno.
Maskini.
Pona mkimbizi.
Nanda. Kweli nakupenda sana.
Kweli?
Na vile ninavyokupenda leo nimeamua nikuimbie.
Acha we.
Uko tayari nikuimbie?
Niko tayari, niimbie wala nikafarijika zaidi moyoni mwangu.
Nakuhenza Nanda atakala ni jari ndagula umanye be msena nakuhenza.
Ah, mkimbizi jamani, sikuwahi jua una sauti nyororo kama hiyo.
Asante, asante.
Mbona siku zote hizo hujawahi niimbia?
Usijali, nitakuimbia kila siku mpaka uridhike.
Nimefarijika zaidi moyoni mwangu. Mkimbizi! Iba mkimbizi! Mkimbizi! Jamani mkimbizi! Mkimbizi! Mkimbizi!
Na nini bibi wangu?
Niache. Acha tu.
Kuna nini?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Ndio, hamna tatizo.
Nimesikia akitamka neno mkimbizi. Mkimbizi nani?
Yui.
Mkimbizi, mkimbizi. Sawa.
Simba, alikuwa na shida gani?
Na mkuu, hakukuwa na tatizo, lakini nimemsikia Nanda akitaja mkimbizi.
Huyu mkimbizi ni nani?
Simfahamu mkuu.
Tigo!
Na mkuu.
Mara! Na mkuu. Huyu mkimbizi ni nani?
Simfahamu mkuu. Namjua.
Unamjua kivipi?
Huyu ni mchezaji ngoma hodari katika kijiji hapa kijijini.
Simba!
Na mkuu.
Nitie ngozi.
Sawa mkuu.
Naweza mkaenda.
Naam mkuu.
Ngozi, hivi unamfahamu mkimbizi?
Naam. Naam, simfahamu lakini namsikia sikia tu kwa jina lake.
Sasa fanya hivi.
Naam.
Nataka unitafutie mkimbizi. Sawa?
Sawa mkuu.
Naam.
Samahani kidogo. Mwana imara.
Imara daima.
Ama kweli Mungu ni kiumbe cha ajabu sana.
Kwa nini?
Yaani unajipata uko kwenye kijiji ambacho imara daima.
Imara daima.
Yaani unajipata uko kwenye kijiji ambacho ni kizuri kama hivi. Alafu kimejaa warembo. Mbali na jina lako kwamba wewe ni karembo, wewe mwenyewe tayari ni mrembo.
Asante.
Na ndiyo maana kwenye moyo wangu kuna chumba kimoja nimeweka kwa ajili ya karembo. Inamaanisha kwamba nimetokea kukupenda tena pendo la dhati.
Wewe unaweza kuniambia maneno kama hayo?
Kwani kuna lipi la ajabu?
Ama kweli usichokijua ni usiku wa giza.
Ehe.
Kunaye mpenzi ambaye nimemweka katika roho yangu. Anaitwa Mkimbizi.
Mwana Imara.
Imara daima.
Imara daima.
Samahani. Ningependa kumuuliza kijana mwingine anaitwa Mkimbizi. Mwingine namfahamu?
Ndiyo namfahamu.
Naweza kumpata maeneo haya kweli?
Hawezi ukampata Mkimbizi kwa sababu juzi nilimkuta hapo na mjomba wake wakielekea kwa matibabu.
Kwa hiyo ina maana sitompata.
Hali yake sio nzuri. Hawezi ukampata Mkimbizi sasa hivi.
Sawa, asante.
Sawa. Si unaona sasa? Usichokijua ni kwamba pale unaposema kwamba mkimbizi ndio chaguo la moyo wako, hapo ndo unapokosea.
Kwa nini?
Kwa sababu hata huyu kijana alivyouliza mkimbizi, sio eti ameuliza mkimbizi kwa sababu ni mtu anamtafuta. Mkimbizi juzi kafumaniwa na mtoto wa mfalme, bintiye mfalme yule.
Mtoto wa mfalme?
Si ndio? Kwani kipi usichokijua? Na tena chengine basi chenye atafanyiwa na huyo mfalme hautowahi kitamani tena kwenye maisha yako. Sasa basi, tafakari, ima mimi hapa ama huyo mkimbizi.
Sasa mjomba, mpaka wapi mjomba?
Mjomba, ukawe kuchoka.
Nimechoka mjomba.
Unaona mlima pale? Ule pale waona.
Nauona mjomba.
Sasa sisi tutaenda kule. Kwa sababu mimi na mamako tumetoka kule.
Sasa mjomba, yani hapa mpaka kule. Ah, kule ni mbali mjomba.
Kaka?
Hakuna sehemu nyingine tunaweza enda.
Yaani hivi wewe unakuniambia ulichofanya kule ni kidogo. Mfalme ni mbaya mjomba. Aho!
Hata kama mjomba, lakini kule mbali mjomba.
Jikaze mjomba, twende kule, maana kule ni sehemu salama. Tuepushane na madhila ya kule. Yule mfalme ni mtu mbaya mjomba. Hebu twende mjomba.
Sawa mjomba, sawa mjomba.
Twende, twende. Jikaze. Jikaze. Mimi natetea wewe mjomba, natetea wewe. Twende kule. Twende mjomba. Jikaze tu mwanangu. Jikaze.
Samahani mkuu, nilikuwa kuona mkimbizi.
Lakini mume wangu, si ni ndoto tu. Tuachane nayo.
Hapana! Ndoto gani? Chui!
Yoku.
Nitie mtabiri.
Na mfalme wangu.
Kuna ndoto mwanangu Nanda ameota kuhusu mkimbizi. Hebu nifafanulie hii ndoto iko kivipi vipi?
Mfalme, samahani, lakini utabiri wangu wasema hivi. Mwanzo mkimbizi ni yule kijana ulimfanyia unyama wazazi wake. Mfalme, inaonekana kuwa uongozi wako utakuwa wa taabu sana. Samahani mfalme, naomba kuondoka.
Sawa kabisa.
Mwanangu, mbona unaonekana mwenye mawazo?
Mama, ninayopitia yani acha tu.
Naam. Hebu niambie, mimi kama shangazi lako kwenye hii ngome, naweza nikakusaidia kwa chochote kile. Hebu nielezee.
Moyo wangu una mazito mno kiasi cha kuwa naona ugumu kumsimulia mtu.
Mazito?
Ndiyo.
Hebu niambie. Usinifiche.
Mama, sikatai kukwambia, ila naomba nikikwambia hiyo siri kati ya mimi na wewe.
Naam. Nitajaribu.
Usijaribu tu, naomba iwe siri kiuhakika.
Niambie mwanangu.
Mama, moyo wangu umetokea kumpenda kijana anaitwa Mkimbizi.
Mkimbizi?
Ndiyo.
Mkimbizi babake ni nani?
Mkimbizi ya Jasiri.
Jasiri?